Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Juma Lokole. Naona komenti za waja zimekuwa ni nyingi sana, nyingi sana, nyingi mno, baada ya kuwa ameingilia vita kati ya QueenDarleen pamoja na SABRAH. Na Juma Lokole bwana ameweza kuweka neno lake baada ya SABRAH kuwa amemjibu QueenDarleen kwa kuposti video hii hapa.
Nahisi bado mazungumzo hayajanihusu, sio mada yangu inayozungumziwa kwa sababu sina unachokisemea. Halafu tuseme ninayo makovu mwili mzima, ila mi sina talaka hata moja juu ya kwamba umtishi. Ona ngapi unatembea nazo kwenye pochi? Alafu kaganda sasa kutoka atoki, yaani hapa ingii mtu atoki mtu. Kama upo tulia, kama moja unarukaruka kama bisi ili weje, si upo tulia babu, eh? We tulia, kama upo we tulia, yaani we tulia, ushajulikana kama upo basi. Waarabu tunasema khalas, kwa kama hau.
So kama ambavyo tumetoka kumsikiliza Juma Lokole akaja akasema, he jamani, vita imerudi upya tena pambe kweli kweli. Mimi nitakuwa mchawi jamani, nitakuja kuwa mchawi jamani, siwapigane tu hawa, siwapigane tu hawa. Sasa hapa komenti za waja zimekuwa ni nyingi kweli kweli, kila mmoja akizungumza lake. Kuna tafuta anasema kwamba watafute maisha ya watoto wao, hao viumbe ni wakugombaniwa nao. Anasema ngoja mume alete mke wa tatu ili waungane. Kwa saa kwamba mwenzio anazo kwenye pochi, wewe unazo kabatini, halafu mbona umepaniki? QueenDarleen kaza kamba utuletee mtoro NJ kwamba mtoro JR atajua ajui. Kwa saa kwamba haya jamani, tuendelee huku nako kajibu. Anasema huyu angekutakiwa kuwa mke mwenzangu ningemfurahisha haswa, mbona angeenda kulilia kwetu. Akaja mwingine akasema kwamba wamemchokoza wenyewe, ona sasa ona sasa tumejua kumbe watu wanatalaka. Huyu akaja mwingine akasema kwamba wenyewe wanasemaga hili pigo halina comeback, yani kama unabisha tuulize sisi Simba kimoja chali. Yakaja akasema kwamba walai mimi nimecheka hadi nimejamba. Anasema hapo ndio mambo ni yapendayo. Anasema kaa waendelee tu kutupa raha. By the way jamani, niko nje ya studio, so utakaposikia tukelele kelele tu hapa na pale na nini, ni vitu vya kawaida. Mwingine pia akaja akasema ukiwa mke mwenza basi jua kila alisemalo mwenzio unasemwa wewe. Pia akaja mwingine akasema kwamba unashindana na chizi, unajua QueenDarleen ikakua, angelikuwa zamani utandale ungekuhusu. Do. Mwingine pia akaja akasema hivi, anasemaje huyu? Anasema hii nchi itakuja kuuzwa, alafu mimi naendekeza kuangaliwa. Alafu mimi naendekeza kuangaliwa, nimekaa kindegendege. Haki ya Mungu atakuja kukuta Watanzania wote tumekuwa Sudan country. Jamani, huyu sijui alichokiandika ni nini. Kwa sababu kwamba kumbe yapo kweli mabaka mabaka. Anasema kwamba Isihaka saluti mengine kaficha bwana. Anasema si unaona sasa ujana dume raha bwana. Yaani yeye anakula kuku na mrija, anaangalia jinsi mnavyomgombania. Hatari. Ila QueenDarleen kaza uzi, usitishike kuwa wewe una talaka. Yeye ndo hajapata siku mganga, kwamba yeye ndo hajapata siku mganga wake akipoza tu anapigwa kitu kizito kichwani. Koma mie. Hapa kila mmoja jamani anaongea lake kwa sababu kwamba SABRAH hauna uarabu wewe. Anasema ndio tulia na talaka moja unayo kabatini kwenye pochi mpaka sasa hivi kwa Mkapa moja moja. Yakaja akasema alafu mtuambie oh, dini na ruhusu nyie watu kuweni serious. Hakuna hapa okay. Kwa sababu kwamba sema hawa wanatukanana vizuri, huyo dada alitakiwa apate mke mwenzake kama mimi niliyechangamka, alafu tupeane show za free, yani hata bwana angehama mji.
Haya bwana, mwingine pia akaja akasema kwamba guys sorry, natafuta mwanaume friend with benefit, okay. Akaja akasema kwamba du, hivyo vichambo ni vya taratibu lakini vinaingia kwelikweli. Kwa sasa kwamba alivyokwenda kumuoa QueenDarleen ulikuwa wapi? Talaka umekosa pakuji shetulia. Kwamba talaka umekosa pakujishetulia. Mwanaume mtoto wa mwenzako nyoo. Anasema wewe unampa ndani, mwenzio anampa kwenye gari, bado unajiamini tu. Haya bwana, mwingine pia akaja akasema Bi Masumbuko, mbona kama kapaniki jamani? Kwani kuna pahala alitajwa. Anasema kwa hiyo kumbe kwenye mapaja ana weusi ndio maana amepaniki. Huyo mwingine pia akaja akasema kwamba huyu mwanamke amekosa akili na nidhamu, atulie aendelee kujipaka mkorogo. Anaringa na mwanaume, unaringa na mwanaume wako anafata wanawake wengine. Ungeringa kama hiyo kijiti ni yako peke yako na haigawanywi kwa wengine. Very low class. Wewe endelea na kutokuwa na elimu kwako. Anasema kwamba unajistukia tu na vituko vyako vya kupigia wanaume. Anasema tulimuona bwana wako huku Village Market Kenya. Ameshika mwanamke mrembo akimpiga mabusu. Tulia wewe wa East Africa huyo. Kwamba tulia huyo ni wa East Africa. Anasema kwamba unajishuku na haujatajwa. Anasema kwamba utapaniki mno mwaka huu. Huyu akaja akasema acheni kumwandama dada wa watu na komwe zenu panya nyie. Yeye kajibu hivyo akichokozwa akae kimya kisa nyie. Mnajua uchungu wa mume, lakini mbona kadhalilishwa sana dada wa watu na nyie mpo kimya. Akijibu achambwe kisa mwenzie star. Kwani SABRAH hana moyo? Anasema hebu kajambeni mbele huko. By Faiza Ali in, kwamba by Faiza Ali in voice. Anasema asipojibu mumuite bubu, akijibu yeye ndo kaanza mumtukane ama kwamba akijibu na yeye ndiyo kaanzwa mumtukane, au mnataka mume wake au mnamtaka mume wake kenge nyie nini? SABRAH hamna wanaume mnamuone, kwamba SABRAH hamna waume, kwamba hamna waume mnamuonea wivu huyu mdada. Anasema mwacheni yeye kapitia maumivu mangapi kwani? Kwa nini msishambuliane? Kwa nini msimshambulie aliyeanza wakati yeye ndo alimuingiza mwenzie kwenye vishindo na dharau? Wanawake mnaojielewa ndio mtanielewa tu, lakini wale wengine wasiojielewa hawawezi kunielewa. So kitu ambacho naweza nikasema, pambana SABRAH. Do